Siku ya leo nina jiwe la uzito wa tani moja kwa wale wote ambao wanapenda kupata mafanikio ndani ya siku moja. Ngoja nikwambie kitu. Vijana wengi wanatamani sana kufanikiwa. Vijana wengi wanatamani sana kulipwa mshahara mrefu sana, mshahara mkubwa. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba hawapo tayari kulipa gharama inayoendana na hicho kitu. Na hapa nipe muda kwanza nikueleze vizuri. Siku ya leo nilikuwa nikipitia, yaani kama bahati hivi niliingia mtandaoni, alafu kuna sehemu nikaona kwamba Manchester, timu ya Manchester ipo tayari kumlipa mchezaji kiwango kikubwa sana cha hela. Sikumbuki ni kiasi gani, lakini kiwango kikubwa mno, ambapo msimu wa usajili unaofuata wapo tayari, kuna mchezaji wanamtafuta na wanataka wamlipe hicho kiasi. Timu ya Manchester. Sasa hii timu ya Manchester unaweza kuwa unajiuliza, na hiyo habari inatuhusu nini sisi siku ya leo? Inatuhusu tu kwa jambo hili moja, ubobevu. Sijui unanielewa? Ubobevu, hilo tu, hamna kitu kingine. Nadhani habari kama hii siyo habari ngeni sana. Kama wewe ni mfuatiliaji kwa mfano wa mpira wa miguu, utakuwa unafahamu wazi kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanalipwa kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya kucheza dakika 90 za mechi, na kuna wachezaji wengine wanacheza dakika zile zile 90 lakini malipo yao ni kidogo. Sasa swali, je, huu si uonevu? Kwa nini dakika 90 zile zile kuna baadhi ya wachezaji wanalipwa kiwango kikubwa cha fedha na dakika 90 hizo hizo kuna baadhi ya wachezaji wanalipwa kiasi kidogo cha fedha? Shida nini? Kwa nini huu uonevu unaendelea? Wewe huoni kwani kitu kama hicho? Ngoja nikwambie, hapo hamna uonevu wowote. Hamna mtu anaonewa na hakuna mtu anapendelewa. Kila mtu anavuna alichopanda. Mtu mwenye ubobevu, mtu ambaye anajua hasa kucheza mpira, mtu ambaye kocha au uongozi wa timu unajua kwamba unamhitaji kwa ajili ya kuongeza nguvu na kasi kwenye timu, mtu ambaye anategemewa kuleta matokeo, lazima watakuwa tayari kumlipa vizuri kwa sababu ya ule uzoefu wake, kwa sababu ya ule ujuzi wake, kwa sababu ya vile vitu anavyovijua. Na yule ambaye anajua kawaida atalipwa kwa kawaida wake. Kwa hiyo kila mtu anavuna alichopanda. Hiki kitu nataka na wewe siku ya leo uondoke na uende ukiwa unakitafakari zaidi. Nimekuwa nikiongea na vijana mbalimbali, unakuta kijana hana hata kitu chochote amebobea, yaani hajabobea popote. Kuna kipindi fulani alikuwa anafanya kazi labda mauzo sehemu fulani, akafanya akaacha, akaenda sehemu anabeba zege, amebeba beba sijui miezi mingapi, ameacha. Ametoka hapo ameingia kwenye duka fulani, ameuza miaka sijui miwili, ameacha. Ametoka hapo sijui yuko wapi, analima, ametoka huko ameacha. Ametoka huko yuko stendi, sijui anafanyaje. Yaani hana kitu chochote kile amebobea. Na kwa sababu hajabobea kwenye kitu chochote, hawezi kucommand mshahara, hawezi kucommand malipo, kwa sababu hana ubobevu wowote.
Hakuna watu wanaweza kuja wanasema sasa tunamhitaji huyu mtu na tupo tayari kuweka dau kubwa kwa sababu ni mbobevu, amebobea kwenye hiki kitu. Nikuulize wewe hapo, wewe umebobea katika nini? Umebobea katika kitu gani? Anyway, tuachane kwanza na hilo. Sasa hawa watu wanaolipwa hiki kiasi kikubwa, hawa watu wanaotafutwa na hizi timu kama almasi, ni nini hasa cha tofauti walichonacho? Huu ubobevu wao wanaupatapataje? Mbona wengine bado tu ni vijana wa kawaida? Huu ubobevu wameupata wapi? Na hapa ndipo nataka nikuibie wewe siri hapo, usije ukasema sikusema hiki kitu. Siri ya kwanza na siri muhimu sana ipo kwenye kufanya mazoezi. Ipo kwenye kufanya mazoezi. Hebu naomba unipatie kitabu cha jinsi ya kuongeza thamani yako. Silivia, naomba nipatie kitabu kimoja cha jinsi ya kuongeza thamani yako. Siri kubwa ipo kwenye kufanya mazoezi. Na kwenye hili naomba nisikilize vizuri sana. Mwaka 2020 mchezaji maarufu sana wa mpira wa kikapu Kobe Bryant aliaga dunia. Dunia nzima ilikuwa ikimwomboleza Kobe Bryant kutokana na ule ushujaa wake, ule uchezaji wake aliokuwa akiuonyesha kwenye mpira wa kikapu, ubobevu wake. Sasa soma historia ya Kobe Bryant, halafu ujilinganishe na wewe namna unavyofanya sasa hivi. Na ndio maana tokea mwanzo nimeanza kwa kusema kwamba leo ninakuja kwako na jiwe la tani moja. Kobe Bryant na uzoefu wake wote na uchezaji wake wote, bado alikuwa haachi kufanya mazoezi. Kila siku alikuwa anaonekana kwenye uwanja wa mazoezi mapema kabla ya mtu mwingine yeyote, na alikuwa anatoka kwenye uwanja wa mazoezi baada ya watu wengine wote kuwa wametoka na kwenda kulala. Hebu fikiria kwa sekunde chache kitu kama hiki hapa. Sikiliza vizuri. Kwenye uwanja wa mazoezi Kobe Bryant alikuwa anaonekana mapema sana kabla ya wachezaji wengine wote kufika kwenye uwanja wa mazoezi, na alikuwa anatoka kwenye uwanja wa mazoezi baada ya wachezaji wote kuwa wametoka kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo saa 10 alfajiri, saa 9 wachezaji wote wanakoroma kitandani. Kobe Bryant yupo macho, anafanya mazoezi uwanjani, analenga kufunga kwenye kikapu. Yaani mtu anafanya mazoezi mpaka amefumba macho, anadunda mpira aweze kufunga kwenye kikapu hata kama amefumba macho. Halafu wewe eti unafanya mazoezi siku mbili, siku tatu, ikitokea siku moja umecheza vizuri, basi unajiona yani kama vile umepatia maisha. Afu baadaye kiwango chako kinaanza kushuka, unaanza kusema wameniroga. Wamekuroga au umejiroga mwenyewe? Nimesema leo ninakuja kwako na jiwe lenye ukubwa wa tani moja. Michael Jackson, mchezaji na mwanamuziki nadhani ambaye ni maarufu sana Nadhani miondoko yake, uchezaji wake, na hata katika ulimwengu wa leo sidhani kama kuna mtu ambaye ameweza kufikia viwango vya Michael Jackson. Sasa ulizia siri ya mafanikio ya Michael Jackson. Yaani unaambiwa ile kuja kuperform kwenye show moja ile, huku ya pazia anafanya mazoezi mara nyingi sana. Yaani kabla tu hajatokea pale na ile miondoko yake ile kutoa show mara moja. Na alikuwa hafanyi hivyo mara moja. Yaani ilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Kilikuwa ni kitu ambacho kipo sehemu ya maisha yake na anakifanya karibia kila siku. Kwa hiyo ile siku moja mnakuja kumuona pale sasa amepanda stejini, anafika pale na ile miondoko yake, watu wanashangilia, watu wanapiga makofi, lakini hawajui kwamba nyuma ya pazia ya kile wanachokiona Michael Jackson anakiperform pale mbele ni jasho, damu na machozi ya mazoezi makubwa sana aliyokuwa akifanya huku nyuma ya pazia. Ni kwa namna gani wewe unaweka muda? Ni kwa namna gani wewe unaweka juhudi kufanya mazoezi ili kwenye hilo jambo ambalo unalifanyia kazi sasa hivi uweze kulifanya kwa viwango vikubwa, uweze kulifanya kwa viwango vya juu. Ni juhudi kiasi gani unaweka? Au ndio unasubiri usukumwe? Au ndipo asipokuwepo labda msimamizi au mtu ambaye au bosi wako ndipo kabisa kila kitu kinakwama? Ni kwa namna gani hicho kitu nakifanyia kazi? Nimesema leo nakuja kwako na jiwe lenye uzito wa tani moja. Najua kitu kimoja kuhusu wewe, na kitu kimoja ninachokijua kuhusu wewe ni kwamba katika kitu chochote kile unachokifanya, kama unaweza ukaongeza juhudi katika kukifanya, kama unaweza ukakifanya kwa bidii na kwa viwango vya juu, kama utafanya mazoezi ya kutosha kuweza kujitofautisha wewe mwenyewe, sasa uhakika nilionao ni kwamba uwezo wa wewe kulipwa zaidi upo pale, thamani yako itapanda zaidi na utakuwa ni mtu wa viwango vya juu. Sasa sikiliza, kabla sijamaliza, nataka nikwambie kitu kimoja muhimu sana, na kitu hiki ni kwamba kuanzia sasa hivi usikubali watu wa kuzidi kwenye kufanya vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wako. Una vitu vingi vipo ndani ya uwezo wako, lakini sikiliza, kuna hivi vitu viwili ambavyo usikubali watu wa kuzidi: kufanya kazi kwa bidii, na hapo naambatanisha na kufanya mazoezi kama nilivyokuzungumzia kwenye somo la leo, plus kujifunza. Kujifunza kwa kusoma vitabu, kuhudhuria semina, makongamano, maonyesho mbalimbali. Kwa leo sipo hapa zaidi kuongelea kuhusiana na kujifunza. Maybe siku nyingine nitaliongelea hilo swala kwa undani zaidi. Lakini kwa leo nimekuwa hapa kuongelea kuhusiana na kazi, kuhusiana na thamani yako binafsi, kuhusiana na kufanya mazoezi. Unakiona hiki kitabu, Jinsi ya Kuongeza Thamani Yako. Sikiliza, unaweza ukaongeza thamani yako zaidi ya hapo, na una uwezo wa kulipwa zaidi ya unavyolipwa sasa hivi kama utaweza kuongeza thamani yako. Guaranteed kwa 100% kabisa. Kitabu hiki kina mwongozo kamili.
wa kukusaidia wewe uweze kufanya hivyo mwanzo mpaka mwisho. Kwenye sura mojawapo ya hiki kitabu nimeeleza nguvu ya kufanya mazoezi, sura ya 4. Kipate hiki kitabu, kisome vizuri hiki kitabu, na kama utafanyia kazi uliojifunza humu, kwa uhakika kama nilivyoyaeleza, na usiongeze thamani yako isiongezeke, usilipwe zaidi ya kama nilivyoeleza humu. Sikiliza, njoo uchukue hela yako mara mbili zaidi ya ulivyonilipa hapa. Sijui unanielewa? Njoo wewe nitumie tu ujumbe, bwana, kitabu chako nimekichukua, nimefanyia kazi kama ulivyoelekeza, lakini matokeo ni sifuri, na tena thamani yangu imeshuka kuliko ilivyokuwa mwanzoni, na hata kiwango nilichokuwa nalipwa, malipo niliyokuwa nikipata yamepungua kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Tafadhali sana, naomba nirudishie hela. Hata usipoweka tafadhali sana, umwambie bwana ye, rudisha hela yangu kama ulivyosema. Nitakurudishia hela yako bila kuchelewa na sitakuuliza swali lolote. Sasa sikiliza, nakala hii hapa unaweza ukaipata popote pale ulipo nchini Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Tumia hii namba ya simu 0684 408 755. Twanga kwa hiyo simu sasa hivi ili uweze kupata nakala ya kitabu chako. Kumbuka namba ya simu ni 0684 408 755. Tumia hiyo namba uweze kupata nakala yako. Namba nyingine hii itumie kama unataka program zangu nilizonazo, program za uandishi, program za mauzo, program za mafunzo kwa ajili ya timu yako na program nyingine mbalimbali nilizonazo. Tumia hii hapa 0678 84 83 96. Asante sana. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Usiache kuendelea kujifunza kupitia blog ya Songa Mbele, ambapo unaweza ukafuatilia mafunzo zaidi ninayotoa huku kupitia www.songambele.co.tz. Usisahau kwamba kizuri lazima ule na mwenzako. Kwa hiyo share hii video na wenzako ili na wao waweze kunufaika na haya mafunzo. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana na nikutakie kila la heri. Hii video, hili somo la leo linastahili na unastahili uliangalie, sio tu mara moja, sio tu mara mbili, bali uliangalie mara kwa mara ili uweze kupata mang'amuzi ya yale niliyoyaeleza hapa na uanze kuyafanyia kazi mara moja. Nakukubali sana.